Call me the Mic Queen from G Kama Da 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 Da. Haya. Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Global TV Online? I goes by the name of My Queen. Kupitia mtukati ya Global TV Online tunaye Nale Boniface ambaye ni mshindi au anayewakilisha katika Miss Universe kwa hapa Tanzania. So stay tuned. Nale, mambo.
Poa.
Karibu sana Global TV Online.
Asante.
Na imani kwamba kuna watu wengi wanapenda wakuone, wamekuona sura yako, wanapenda ufunguke vingi kuhusiana na masuala ya Miss Universe.
Kweli kabisa.
Okay, tunaweza tukafahamu labda historia yako, umeanzaanzaje masuala haya ya umisi?
Kwa kweli sijaanza jana.
Yeah.
Nilianza 2013, nilianzia Miss Tanzania ambapo nilikuwa Miss Chang'ombe 2013, nikawa Miss Temeke first runner up, nikaingia Miss Tanzania ambapo niliingia 15 bora, nikawa top model na balozi wa Marie Stopes Tanzania.
Okay. Okay. Okay.
Ndo sikukata tamaa, nikaingia Miss Universe, nikaiwakilisha nchi katika Miss Earth ambayo ilifanyika Philippines, na pia nikapata nafasi ya kushiriki Miss Universe pale Florida, Miami. Yep.
Okay, hongera sana. Hebu tu hapo katika Miss Earth, labda tueleweshe vizuri kwa sababu watu wengine hawaelewi kuhusiana na iko.
Asante.
Miss Universe ni nini?
Okay.
SS.
Miss Earth ni shindano zima la urembo ambalo theme nzima ya ni sasa ni urembo, lakini theme nzima ya Miss Earth inatusaidia sana sisi warembo kufanya kazi za jamii.
Yani linaangalia nini?
Ndio maana Miss Earth theme yake nzima ni environment, mambo ya mazingira. Kwa hiyo ukisikia air, water, sana sana ni mambo ya Miss Earth.
Okay.
Kwa hiyo sisi swala zima lilikuwa kwenye mazingira, tunaiwakilisha vipi nchi zetu katika utalii.
Ulipokuwa katika lile shindano la Miss Universe, kwa sababu wewe uliteuliwa baada ya yule mwenzio kuumia. Je, ulikuwa unaizungumziaje hiyo nafasi, hiyo bahati uliyoipata?
Actually ni bahati. Sikutegemea kwa sababu mimi nilikuwa kwenye process ya vitu vingine ndo ikatokea swala hilo. Of course kwa nafasi yangu I felt bad kwa sababu ya mimi nilipata nafasi na yeye, kila mtu ana nafasi ya kushine, lakini you never know, yote ni mipango ya Mungu.
Mwenye nafasi. Okay.
Kwa hiyo whatever we thank God for it, tuna move on.
Yeah. Na tukizungumzia katika masuala ya Miss Universe pamoja na Miss Tanzania, inaonekana kwamba Miss Universe haina kick na haina nguvu kama ilivyo Miss Tanzania.
Yeah.
Unaona hisi tatizo ni nini?
Hamna tatizo, but Miss Universe it's a, sijui nisemeje, lakini it's a very very beautiful pageant hapa nchini. Hakuna competition ambayo is very good kwa mabinti wa kisasa. Sisemi kwamba Miss Tanzania is not good. Zote ni nzuri, lakini
Yaani sisi tunachojiuliza kwa nini Miss Tanzania ndio inakuwa na nguvu zaidi kuliko hii?
kwa sababu ilikuwa kabla ya Miss Universe.
Okay.
Yeah. Lakini right now Miss Universe is coming up. Kwa sababu tunaangalia, tuna look at the people, tuna Flavian Matata, kuna Miriam Odemba, angalia na warembo wote ambao wamepitia Miss.
Okay.
Ilianza 1997 I think.
Tumeona warembo wengi wanaoiza katika Miss Tanzania, katika hiyo Miss Universe, wanapata ile nafasi, yani wanakuwa wanaweka kipindi kile ambacho zoezi linaendelea, lakini baada ya hapo wanapotea. Wewe umejipanga vipi kuona kwamba hautapotea katika hii tasnia ya urembo?
Kwanza mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo na wengi wanaoshiriki, ya niko Muhimbili University, nachukua medicine.
Mwanafunzi wa Okay.
Yep.
Okay.
Naweza nikasema kwamba watu wote tunaoshiriki warembo, wengi wetu ni wanafunzi. Kwa hiyo hawapotei, ni wanarudi shule kusoma, baada hapo ndo wanajiendeleza kama wana foundation zao wanaendelea. Lakini for me right now nina mikakati mingi ambayo nilishaianza before. Niliwaambia nilikuwa Miss Marie Stopes. Kwa hiyo sasa hivi mikakati yangu mingi sana ni kwa mabinti ambao wame drop out of school kwa sababu ya early pregnancy na hizi abortions ambazo tunazisikia hapa na pale.
Okay.
Kwa hiyo nafasi yangu sana ni kuwaelimisha hawa wanafunzi. Lakini zaidi pia ni kurudi shuleni na kumaliza, kwa sababu huwezi tu kuwa mrembo afu akilini, yeah.
Ya kweli.
Yeah.
Haya bana, turudi katika masuala yako ya urembo. Familia inachukuliaje ulipoingia katika mashindano mpaka sasa hivi? Wanazungumziaje hili?
Mamangu ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo ninachokipenda kutoka kwa mamangu ni kwamba anaelewa kuhusiana na kipaji. Whatever talent, sasa na mcheza mpira, Singer or whoever. It's a talent. Na alikuwa ni mtu wa kwanza kwa sababu nikiangalia nyuma, to be honest, sikuanzia nilivyokuwa mkubwa. Since primary nilikuwa nafanya urembo na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo kile kitu alishakiona.
Kwamba una
Exactly, na amekuwa rafiki yangu sana. Kwa mpaka aliweza kunipatia mimi nyumba ambayo nitafanya kama wale wa mabinti ambao wameshindwa kuendelea na masomo. Na waleta kwa sababu akili zao sasa hivi hazifanyi, stuck.
Yaani hapo mpaka sasa hivi tuseme unamiliki nyumba yako.
Exactly. Lakini sio ya kwangu mimi. It's a foundation kwa ajili ya hao wasichana.
Okay.
Ni kazi ya jamii. Kwa hiyo kama aliweza kunisupport hivyo, kwa hiyo nasema I don't know, yani.
Kwa nini sasa tumezoea kuona warembo wanadanganya umri wao? Shida nini?
Hapo kwenye kudanganya siwezi nikaliongelea sana, lakini naweza nikasema ni passion. Unajua mtu anatamani, yani ile wigo wa ndani unamsumbua. Kwa hiyo inatokea anakuwa labda anatamani lakini anashindwa ile nafasi.
Yeah.
Yeah, lakini siwezi nikaliongelea sana kwa sababu sijui yeye mwenyewe katika fikra zake alifikiria nini. Yeah.
Na wewe hapo una umri wa miaka mingapi?
Mimi na 23.
Okay.
Yeah.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndio nyumbani kwao.
Hongera sana bwana, karibu sana tena katika Global TV Online. Sasa lakini kabla hatujamaliza, watu wanaweza kukupata vipi?
Thank you.
Kwa sababu kwa mimi nimekuona mara ya kwanza, nataka nikutafute na kupataje?
Nipo kwenye Instagram, sijui emails hivi, I have my own mail. Yeah.
Ati nani?
Natumia Nalicious. Kwa Instagram just Nalicious au follow Miss Universe page.
Okay.
Yeah, kwenye Instagram uta find all my details. Ukiingia Facebook, Miss Universe page, all my details ziko hapo. Yeah.
Okay.
Yeah. My, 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 my. Staring at the sink of blood and crushed veneer. Come on, skinny love, just last the year.